Kutoka Jeshi la Polisi, wawakilishi kutoka Baraza la Wawakilishi, mwakilishi kutoka Bima, watakwimu wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Karibuni tena kwenye toleo letu la takwimu za ajali na makosa barabarani kwa mwezi wa Mei. Toleo hili ambalo linatoka kila mwezi kupitia ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ambao linakwenda moja kwa moja kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Kwa hiyo karibuni tusikilize yaliyotokea kwa mwezi wa Mei, na takwimu hizi zitawasilishwa na mtakwimu ambaye ni Ahmad, ndio atawasilisha kwa siku ya leo. Baada ya wasilisho hilo, mtakaribishwa kwa ajili ya kutoa michango pamoja na mawazo yenu. Karibuni sana.
Jumla ya ajali 20 zimeripotiwa kwa mwezi Mei 2024. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4 sawa na asilimia 20.0 ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi Aprili 2024 na mwezi Mei 2024. Idadi ya ajali za barabarani zilizotokea kwa mwezi Mei 2024 zimeongezeka kwa asilimia 11.1 kufikia ajali 20 kwa mwezi Mei 2024 kutoka ajali 18 kwa mwezi Aprili 2024. Kwa mwezi wa Mei 2024, wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4 na wilaya ya Kaskazini A na Kaskazini B ziliripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4 kwa kila wilaya kwa mwezi Aprili 2024. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi Mei 2023 na mwezi Mei 2024, idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 66.7 na kufikia ajali 20 kwa mwezi Mei 2024 kutoka ajali 12 kwa mwezi Aprili 2023. Kwa mwezi Mei 2024, wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo ni 4 na mwezi Mei 2023 wilaya ya Kaskazini B, Micheweni na Mkoani zilikuwa na ajali zaidi ambazo ni 2 kwa kila wilaya. Idadi ya waathirika wa ajali za barabarani mwezi Mei 2024, jumla ya waathirika 25 wameripotiwa mwezi Mei 2024 ambapo waathirika 20 walikuwa wanaume na waathirika 5 walikuwa ni wanawake. Wilaya Kaskazini A, Kaskazini B, Kati, Magharibi A, Magharibi B na wilaya ya Wete zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao ni 4 sawa na asilimia 16.0 kwa kila wilaya ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Aprili 2024 na mwezi Mei 2024, waathirika waliofariki kwa mwezi Mei 2024 wameongezeka kwa asilimia 7.7 kufikia waathirika 14 waliofariki kwa mwezi Mei 2024 kutoka waathirika 13 waliofariki kwa mwezi Aprili 2024.
Kuna ongezeko la ajali za barabarani kwa mwezi ukilinganisha na mwezi uliopita, lakini hata na mwaka uliopita. Hii ni kusema bado jitihada zifanywe zaidi, kila mmoja kunako taasisi yake au kwa nafasi yake aliyonayo. Manake tuendelee kufanya jitihada kwanza la kutoa elimu ya usalama barabarani, kwa sababu kama takwimu zinavyotuonesha kuwa waathirika wakubwa walikuwa ni waenda kwa miguu. Maana yake barabara zetu sio salama sana kwa watu wanaokwenda kwa miguu. Hii na vitu viwili au mavitatu. Kwanza, miundombinu yenyewe haikutoa nafasi sana kwa waenda kwa miguu kujiepusha na hizo ajali. Maana yake Barabara zetu tunazielewa. Lakini cha pili, waendesha vyombo vya moto barabarani au hata waendesha baskeli, bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa kila mmoja anakuwa yuko salama anapotumia barabara, kwa sababu sio kama waenda kwa miguu hawana haki. Waenda kwa miguu kama watumiaji wengine wa barabara wana haki sawa kutumia barabara. Gari linajaa abiria, lakini askari anatoa adhabu pasi na kuwashusha abiria. Nasema hili kwanza tumelichukua, lakini upana wake ukoje? Upana wake hata yule abiria aliyejaa, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, tutakuja kuulizana hapa, manake watu watalalamika. Abiria aliyejaa kunako gari anatakiwa kwanza adhibitiwe, yeye mwenyewe atoleshwe faini. Kile kitendo cha kujaa tu ndani ya gari, yeye mwenyewe atoleshwe faini. Maana yake mimi nikimkamata, nikilikuta gari limejaa, niwabadilishe tu kutoka kunako gari moja niwaingize kunako gari jingine, niwapeleke kituoni. Sasa kelele hizi zitapokuja kupigwa, nyinyi mtakuwa sauti yetu ya pili, kwa sababu sheria inatuelekeza hivyo. Nyinyi mwambie abiria kuwa hawa bwana, nyinyi mmezidi, mmefanya makosa. Swali, jamii yetu inaelewa hicho kitu? Iwe wanaelewa iwe hawaelewi, zoezi hili linakwenda kufanyika karibuni. Tulilifanya hapo mwanzo miaka kidogo muda uliopita nyuma, lakini watu wakasema ilikuwaje ilikuwaje. Hata kuna kipindi kimoja niliulizwa, je, kuna sheria mpya sasa hivi ya usalama barabarani? Kwa nini? Mbona anokamatwa na kosa anatiwa ndani? Ndiyo, kabla adhabu tozo la papo kwa papo. Ndiyo, nikishamkamata na kosa huyu kafanya jinai, manake mimi nimdhibiti asubuhi nimpate kumpeleka mahakamani, nitamtoa kama atakuja mtu wake wa kumchukulia dhamana. Hiyo